Wa alaikum salam.
Kuna nukta moja hapo nasema waijtamaa mara
Inasema
yatakapojikusanya majosho mawili kwa mwanamke ataosha josho moja. Je, yakikusanyika matatu,
Mfano
mfano hiyo janaba, hedhi, nifasi, navyo vyote.
Anasema likikusanyika josho moja na lingine, tumesema ama kitabu kimetuelezea kwamba mwenye kukoga atakoga josho moja litakuwa limeatoshea mengineyo. Sasa vipi yamekusanyika matatu? Mfano nikamuuliza akasema ana janaba, kabla hajakoga janaba akaingia kwenye hedhi, alipomaliza hedhi kaenda kwenye kuzaa. Si mmemuelewa? Na sheria inasema mwanamke anaweza akawa na mimba na bado pia akapata hedhi vile vile, si ndivyo? Wapo wanawake hao inatokea. Kwa hiyo ni sahihi anavyosema kwamba inawezekana mwanamke majosho matatu yamekusanyika kwa sura hiyo, ama hata kwa sura ya kifo kwamba ana janaba akaingia kwenye hedhi, kabla hajamaliza hedhi kamkuta umauti akafa, watakaomuosha wamuosheje? Yote naingia sawa. Josho ni lile lile moja, atatia tu nia ya kujitaharisha kwa ajili ya ibada. Tulisoma ule mlango wa nia, nadhani mwenzetu hatukuwa naye. Kuna nia zinataja josho maalum unalokoga, na kuna nia inakusanya josho lolote katika majosho ya wajibu. Yaani mfano, nawaitu taharata anil haidh, kwamba mwanamke akasema nimenuia kujitaharisha kutokana na hedhi, au minal haidh, kutokana na hedhi. Sawa. Akisema hivi maana yake huyo anakoga kutokana na hedhi tu. Nawaitu taharata anil nifas au minan nifas, maana yake anakoga kutokana na nifasi tu. Sawa. Yamekusanyika zaidi ya moja, nawaitu taharata lisala, nimenuia kujitaharisha kwa ajili ya sala. Kwa hiyo hii nimenuia kujitaharisha kwa ajili ya sala ndio imekusanya majosho yote yale. Almuhimu yeye akusanye. Tukatoa mfano, tulisema kwani mfano umetawadha, sawa, katika vinavyotengua udhu tulisoma ni kutokana na kitu kati ya moja ya njia mbili, ama kugusana kwa mwanamume na mwanamke ajnabia, si ndio? Si ndivyo? Ama kulala ghairu mumakinin maq'adatahu min al-ardhi, kwa yule ambaye hakumakinisha makalio yake katika ardhi, ama kufanyaje? Kugusa tupu. Sawa. Haya, anayetawadha katawadha hivi sasa, baada ya kumaliza kutawadha, amemaliza kusali, alipotoka tu amegusana na mwanamke, udhu umefanyaje? Umetenguka, si ndio? Wakati anakwenda nyumbani kwake ama anakwenda ofisini, kabla hajafika ofisini akapatwa na kutokwa na upepo katika njia yake mojawapo, udhu umefanyaje? Sababu ya pili, si ndio? Alipokwenda kule kajisikia kwenda msanga na msalani kukidhi haja ya tatu hiyo. Alipojisafisha kagusa tupu yake, ya ngapi hiyo? Ya nne. Huyu akija kutawadha anatawadha mara ngapi? Anatawadha mara nne au mara moja tu? Mara moja tu. Kwa inakuwa pia ni hivyo hivyo kwamba ule wingi wa sababu haulazimishi wala haumshurutishi yeye awe na majosho mengi, kwa kuwa sababu zote zile zinakusanya josho lake ni aina moja, atakoga josho moja ambalo nia yake itayakusanya yale yote. Tumefahamiana vyema? Tumeelewana vizuri hapo? Kama kuna swali la mwisho.